Wow, wadau, fire on the mountain. Again, another hot tea, breaking news. Have you subscribed? If not, what are you waiting for? Subscribe, like, comment and share. Udaku lazima. Okay, kujeni hapa. Kujeni hapa tuongee kwa sababu I want to know what's happening again. So, let us ongea kama watu wakubwa. Tusiongee kama watoto. Wanandoa wenye mnaachana. This has come at the right time. Maureen, umeona hii? Kome, umeona hii? Umeona mambo yenye Eve ameachilia kwa mtandao? Mumeona? Hebu mkuje niwaambie. Mkuje hapa niwaambie kwa sababu mambo sio rahisi huku nje. Eve ameenda kwa mtandao na kusema, amesema ana regret. Ana regret sana kuachana na mtu wake. Mtu wake ambaye ni nani? Ni Trevor. And those days, wacheni tu tukue sincere because wakati watu wawili wamekosana ambao wanapendana, most huwa tunapenda kusikiza sana mademu ama wasichana. Huwa tuna take advantage ya maboys, tunasema ni wabaya. But sasa hapa Eve anatu prove wrong. Eve anatu prove wrong. Anajaribu kusema, anajaribu kumaanisha nini? Ati she's regretting. Why are you regretting, my sister? Ana regret kufanya nini? Kufall out na mtu wake. That fans watakuwa hapo kukusupport, wakikwambia, oh, move on, we will be there to support you, we will stand by you. But when reality, yani vile maisha yanakuchapa in real life, hautaona mtu. My sister, wewe sio under 18 na wewe sio hukukuwa mgeni kwa internet, hukukuwa mgeni kwa social media. Wewe yani hivi umeniangusha. Wewe ndio ulikuwa role model wetu. You should know these things hata before sisi. Ungejua hii mambo before sisi. Ulifanyiwa so many interviews na wakina Jalas, wakina nani. You should know these things vile sisi mafans vile sisi tuko. After all ni wewe ulikuwa kwa ground. You knew. Ulijua chenye what you need in your life. Ulijua. Watu huongea vitu na watu fanya nini? Watu solve issue before mambo iende ifike hapo uanze kusema una regret. Mbona unatuangusha Eve? Ukaenda kuoga Obinna kwa interview yake ukasema on your side I will regret decision umemake. Why now? Wewe hukujua unaweza kuwa na mwanaume na kumbe mwanaume ndio nyota yako. In terms of nini inaitwaje? In terms of kupata kakitu huko nje. In terms of niseme aje, how can I put it? Unaweza kuwa unaishi na mtu na huyo mtu ndio breakthrough yako. Yaani tu kukua tu na yeye, ukitoka huko nje unapendwa, ukitoka huko nje mambo yenyu inaenda. It's not like anakupea anything but your things zina move. Your star is shining because uko na mtu fulani. But the moment una step out, vitu zinaanza kufall apart. Now, mbona una blame mafans? Mafans hawakukuwa kwa ground. You are the one on the ground. Mwenye ungeambia Trevor, wacha tusolve hii mambo, tufanye nini tuishe. Ulikuwa kwa nini, kwa Kome, ukasema au regret na watu waache kufufua mambo yenye iliisha kitambo. Umefanya nimeenda nikafanya research. Watu waache kufufua mambo yenye ilifanya nini, Iliisha kitambo. My sister, baby girl, what is going on? Come out and tell us. Come out and tell us so, because we want to know. Hmm? Au kujua sisi kama mafans tunaweza kukujenga na tena tukubomoe. Au kujua na vile ulikuwa umenogea kwa industry, umenoga kwa hii mambo ya interview, umenoga kwa social media, uko everywhere, we look up to you. Hmm? Ai, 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 ai. Hivi umeniangusha. So, mimi nataka tu niende kwa comments niwasomee. Niwasomee tu chenye watu wanasema after msichana ameangusha hiyo bomb. Aya, kuna mdemu anaitwa ni demu ama chali? Ni Winnie Ondiek. Anasema, is she aware she said these things? Madam, let people be bana. Unasikia? Aya, wacha tukuje kwa mwingine anaitwa sijui nani hapo, Frederick. Anasema a lone survivor. Mungai Eve could have been a big brand now, but she stuck with Trevor. Yeah, nimetoka tu kuongelelea hapa nikasema ulikuwa kwa ground, ulijua vile mambo iko, au kucheza cards zako vizuri. Now, wacha kublame wananchi. Wacha kublame wananchi. Okay, let's keep reading these comments. Where are they? Where are they? Hata Trevor, someone else amesema hata Trevor is not on alarm light anymore. Limelight anymore. Kwani what is happening? Hmm? Hata Trevor watu wanasema hawamuoni, wanashindwa alienda wapi. Where is he? So, comments ni mob, siwezi go through zote, but to tell the truth, mbona una regret? Mimi hakuna vile mtu atakuja kuniambia Katoto fanya hivi. Wewe juu mtu umesema juu hii na hii imetokea between nyinyi, fanya hivi, toka uende, sijui ufanye nini. Huyo mtu atanilisha. Lazima I think twice. We have to think twice before we make a decision so that we will not come to again. Kwa sababu si ni maceleb. Tutajirudisha tu hapo kwa media tuseme I wish, I regret, I do what? We style up. Haya. Kuna comment yenye imeniguza. Kuna mdemu amesema, ukifuata mambo ya Wakenya wenye wanajua mpaka expiry za watu za marriages, that was too bad for you, Eve. For more tea, subscribe, like and share, comment. Thank you so much, guys.